Mabibi na bwana, karibu kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment. Kama ndio mara ya kwanza kuweza kuingia kwenye channel yetu, tafadhali ningekuomba uweze kusubscribe channel yetu ili uwe unapata yote ambayo yanakujia kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment. Na kwa siku ya leo sisi Masifa Entertainment, baada ya kuona wimbo huu mzuri sana na tukaona iwe isiwe vizuri kuwapita nyinyi mashabiki wetu ambao mnatusikiliza kupitia Masifa Entertainment, tukaamua tukuletee na wimbo huu. Nitakwenda kuweka link ya wimbo huu hapa chini. Huu ni wimbo ambao umeimbiwa na vijana kutoka pale kambini Nyarugusu nafikiri. Hawa ni vijana wa Furaha Kwaya. Furaha Kwaya, na hii ni albamu yao ya pili, na wimbo huu unapatikana kwenye YouTube channel ya New Hope Official. So ukiingia kwenye hiyo channel ya New Hope Official au Official unaweza kwenda kutizama wimbo huu, lakini nitakutilia linki ya wimbo huu hapa chini, unaweza ukakwenda kubonyeza na kusikiliza. Ni wimbo mzuri sana ambao unazungumzia mambo mengi ambayo yanaendelea kanisani. Kwenye wimbo huu utakwenda kusikiliza kuhusu mawazo ya wanadamu, jinsi huwa tunafikiria sisi, na wameongea kuhusu mambo ya watu kutokupenda watu wengine. Kuna watu wengine wanapenda kuongoza miaka yote au maishani mwao wote. Yani kuna wengine hawapendi watu wengine wachukue nafasi kwenye hata makanisani. Ndio maana wameanza kwa kuambia sema mawazo ya wanadamu huwa yanafikiri tofauti na jinsi Mungu au anafikiri, na kujua kwao wanadamu huwa ni mambo wanajua mambo mafupi mafupi, mambo ya mwili, wanashindwa kufahamu mambo ya rohoni. Ni mengi na mazuri ambayo wameyaimba. Wimbo huu mimi nilivyowasikia mara ya kwanza niliweza kujiuliza na kusema hawa watu ambao wanaimba nyimbo hizi na kufikiria nyimbo hizi au kuandika nyimbo hizi huwa wanakuwa wanapitia mambo gani na wanapitia mambo gani hadi wafike kuandika wimbo ambao ukiusikiliza unakugusa mara moja. Wanakuambia kuna watu wengine wanaweza mafamilia zingine zinaweza zikaenda kumtoa mtoto ambaye ameolewa kwa sababu ya kusema familia hii mtoto wangu aweza akaolewa kwenye familia hiyo. So najua kuna wengi labda lugha hawaisikilizi, lakini ni wa promise next year tutaamua au tutakuwa tunawaletea nyimbo za Kibembe tunazitafsiria kwa lugha ya Kiswahili ili muwe mnawasikiliza, na kwa wale ambao watapenda kuwasikilize kwa tuwe tunaongea kwa Kiingereza pia tunaweza kuwa tunawaletea. Unajua sisi tuko hapa kwa sababu ya nyinyi mashabiki wetu wa Masifa Entertainment. Tafadhali ningekuomba uweze kwenda kusikiliza wimbo huu, uweze kusubscribe channel ya hii New Hope Official Channel ili uwe napata nyimbo zao hawa vijana ambao sasa hivi wana drop wimbo moja moja, na usikose kusubscribe channel yetu ya Masifa Entertainment.